Promover TV, a home of testimonies.
Bwana Yesu asifiwe, watumishi wa Mungu. Kwa majina naitwa Stefano Sospeter Maduhu, ni mwalimu na mwinjilisti wa neno la Mungu. Inapatikana wilaya ya Mbinga. Ilikuwa siku ya Jumamosi ambako nilitoka safarini, maanake nilifika siku ya kuamkia Jumamosi kutoka nyumbani mkoani Mwanza, ambako nilienda kwenye suala la msiba. Hata niliporejea nilifika usiku wa kuamkia hii Jumamosi, nilikuwa nimeenda kazini. Kimsingi na taasisi binafsi ambayo ni shule yangu nao kufundisha, ambako kuna watu naofanya nao kazi pale. Sasa siku hiyo nimekwenda shuleni asubuhi, nimefika pale nikaanza majukumu yangu ya kawaida. Kulikuwa na watoto wadogo ambao wanasoma kindergarten. Nilikuwa nimetengeneza mazingira ya kuandalia kuendelea na masomo. Walipoanza kusoma, kulikuwa na mwalimu darasani. Yule mwalimu akawa anaendelea na majukumu ya kuwafundisha watoto. Na mimi sasa niko hapo nje, maanake ni taasisi ya kwangu, niko hapo nje sasa nafanya utaratibu wa kuandaa mazingira ya wakubwa ambao wanakuja tuisheni. Ghafla alitokea mwanaume mmoja ambaye alikuwa amevaa suti, lakini mgongoni alibeba begi. Alipofika yule ndugu, moja kwa moja kilichonistua, aliingia moja kwa moja darasani kwa watoto. Maanake pale shuleni kwangu kimsingi kuna madarasa matatu. Kuna darasa moja la watoto wadogo ambako huo kila kitu kinaishia kule kule, kama ni malazi na nini wanaishia wanasoma. Lakini yule ndugu alipofika alinikuta nje na asinisalimie, akaingia moja kwa moja darasani. Alipoingia kule darasani kwa watoto, mimi ilinistua ile hali. Pamoja na kwamba kulikuwa na mwalimu ndani, nikajiuliza kwa nini huyu mtu anapofika kimsingi ilibidi sasa akaribishwe, apokelewe. Lakini hakufanya hivyo. Akaingia na wala hata kunisemesha. Alipoingia mimi nikamfuata nyuma. Sasa muda wote toka alipofika nilipomfuata akawa anazungumza Kiingereza. Kwa hiyo nilimpokea katika hali ya Kiingereza, tumezungumza mwanzo mwisho Kiingereza hivyo. Hatua ya mwisho akawa ananiambia, I need to bring a child here to study because I'm interested with the environment, akimaanisha nahitaji kuleta mtoto hapa kwako, maana naona mazingira ya shule yako ni kama umeyaweka vizuri, kwa hiyo atapata elimu. Nikamwambia welcome if you are interested to bring your child, kwa maana kwamba kama umefurahishwa na hali ya kuleta mtoto hapa ajifunze, mimi nakukaribisha. Sasa yule ndugu katika hali hiyo akawa sasa anaendelea kuchunguza wale watoto mpaka nikastuka, nikasema wewe mbona sasa sikuelewi? Nilipomhitaji kujitambulisha unaitwa nani, alitaja jina, lakini nakumbuka jina moja anaitwa, alisema Mbilinyi. Baada ya kumuuliza kwa mara ya pili akasema majina kimsingi tumepewa tu, lakini kimsingi sio ya kwetu. Kwa hiyo hata mimi sioni hata sababu ya kuambia jina langu. Nikawa najiuliza huyu mtu kama ni jina ilikuwa ni shida kujitambulisha, tatizo nini? Niliendelea kumhoji kimsingi katika hali ya lugha ya Kiingereza hiyo ambayo aling'ang'ania, maana yake kila nilipokuwa najaribu kumsemesha Kiswahili akawa anajibu kwa Kiingereza. Kwa hiyo tuliendelea kuzungumza Kiingereza kwa maana haki Kiingereza na kifahamu, kwa hiyo tulizidi kuzungumza Kiingereza. Baadaye akawa ametoka kwenye darasa la watoto huko, tukaingia kwenye madarasa mengine ya wakubwa ambao kimsingi kwa muda huo walikuwa hawajafika watoto wa tuition huko mashuleni. Sasa kwa muda ambao tuko huko kwenye madarasa wakubwa kule, alizidi kuzungumza sasa, lakini katika mambo yalikuwa naongea mengi yaliyoonyesha orientation ya kichawi. Muda mwingi alikuwa anazungumza masuala yanayohusika na uchawi. Na mimi muda wote huo anapozungumza swala la kichawi nilikuwa namleta katika neno. Kwa hiyo nikazungumza naye katika hali hiyo, tukiwa kama tunaelewana, muda mwingine tunapishana katika mantiki. Kwa hiyo tumekwenda mara mwisho akaaga, akasema ndugu yangu mimi sasa nataka kuondoka, japo mimi akaniambia nimetoka Nyasa. Nyasa kwa maana Mbamba Bay. Ila sasa hapa mjini nimefika tu mara moja kwa sababu kuna watu walinihitaji nifike kufanya kazi. Nikamuuliza kazi gani? Akasema si mimi nashughulika na mambo ya kufungua watu. Nikamuuliza wewe ni mganga au wewe ni mchungaji? Akaniambia mimi sio mganga, vile vile sio mchungaji, lakini ni mtu wa Mungu. Nikasema mtu wa Mungu katika mantiki ipi? Ni mwalimu wa neno la Mungu au unafanya kazi gani? Yule ndugu hakutaka kujiweka wazi. Katika hali ya lugha ya Kiingereza tumekwenda. Mara mwisho nikawa sasa namsindikiza. Tumetoka hapa shuleni kwangu wilayani Mbinga, jirani ya msikiti wa wilaya hapa, na ofisi yangu inaitwa ni Sam Maduhu Academic Center, ni maarufu hapa mjini. Kwa hiyo tukawa tumetoka. Tumepandisha, tukawa tunaelekea sasa ukanda wa soko. Tumepandisha wote, nikawa namsindikiza. Tumekwenda kati ya hatua kadhaa. Baadaye Mimi nikamwambia ndugu yangu, mimi nikuache uendelee, maana katika kujitambulisha kwangu hujataka, endelea na safari yako. Akaniambia mimi naondoka, lakini sijui hata ninakokwenda, maana hata hapa mfukoni sina hela, lakini Mungu aliyenileta atanifikisha. Nikasema kwa heri. Katika hali ya kumwambia kwa heri, akanisuka akaniambia, ndugu, mimi nahitaji kukuambia jambo, kuna kitu nataka nikuoneshe. Aliponiambia nataka kunionyesha kitu, kimsingi nilistuka, nikasema kitu gani ambacho kimeshindikana kunionyesha tukiwa ofisini kwangu? Tumefika huko nataka kunionyesha. Nikasema huyu, toka hapo kwanza. Hali hiyo tulikuwa tunazungumza wote Kiingereza. Mimi najitahidi kuongea Kiswahili, lakini mwenzangu ameng'ang'ana Kiingereza. Kwa hiyo katika hali hiyo nikamwambia usinionyeshe barabarani, turudi tu ofisini kwangu kule kule ambako umenikuta ili unionyeshe. Baada ya kumwambia hivyo, huyo ndugu akawa amekubali kweli. Akasema basi turejee. Huwezi amini, tulirudi na ile sehemu nafikiri ni kama robo kilomita tuliko tumesafiri kutoka pale ofisini kwangu, niko namsindikiza. Ila alikubali kurudi na ndiko kilichonistua. Nikasema huyo mtu kama sio mwenda wazimu basi ana kitu kingine cha ajabu. Maana kama ni jambo ambalo ibidi nionyeshe kabla hatujaondoka kule nani ofisini kwangu angenionyesha. Sasa hivi tumefika mpaka kwa anakubali kurudi, hiki kitu si cha kawaida. Kwa hiyo na watumishi wa Mungu nikarudi naye huyo mtu mpaka ofisini kwangu. Nilipofika ofisini kwangu nikakumbuka ufunuo mmoja alifundisha mchungaji Katekela kwamba wachawi kwa kabila zao huwa hawaruhusiwi kutamka neno Yesu. Ili neno la Yesu wanalitamka siku ya Jumapili unapoenda kujisafisha. Kwa hiyo nikasema huyu mtu ngoja nimfunge kamba. Nikasema mimi naomba na wewe utaomba, ili tunapomaliza kama atatamka Yesu itakuwa pengine ni mtu wa kawaida. Kwa kweli niliomba nikasema, Baba, katika jina la Yesu Kristo uliyenena ni mwenyewe kwamba lolote tulifunga duniani ndiko limefungwa na mbinguni. Na rejea maandiko yako matakatifu kitabu cha Mathayo sura ya 16 mstari wa 18. Ulipomuita Petro akamwambia, hakika wewe ndio Petro, najua mwamba huu nitalijenga kanisa, wala malango ya kuzimu hatalishinda. Nitakupa ufunguo wa kuzimu wa mbinguni, ndio lolote ulifunga duniani kwa limefungwa na mbinguni. Nikasema amina. Nikamwambia omba na wewe. Hawezi kuamini, ndipo ambia omba, alinikatalia kabisa kabisa. Akaniambia kuomba tumeomba sana inatosha. Nikamwambia katika hali hiyo sasa mimi navunja urafiki na inua mamlaka na kukalisha na hapa na kuapisha kwa jina la Yesu, kaa chini. Alishuka akawa amekaa. Alivyokaa nikamwambia sasa naomba unioneshe hivyo vitu ulivyoniambia. Aliingiza kwenye begi, akashusha begi lake, akachukua kitu kikubwa, ni kirefu kama mkasi wa cherehani, lakini kule mbele kina fumo mbili sehemu ya kushika kama mkasi. Kule mbele ni kama sindano, ni kirefu ambacho katika picha hivi nitakionesha. Kila kitu alipokitoa mimi kilinishtua kwa sababu ndio mara ya kwanza kukiona. Iko kama sindano ya ng'ombe lakini kina fumo kama mkasi. Akaniambia hii ni sindano ya kichawi, kwa hiyo watu wengi wanatumia kuharibu maisha ya watu, mimi nimeikamata. Nikamuuliza, wewe uliikamata kwa mamlaka ipi? Wewe ni mchungaji? Hapana. Wewe ni mchawi kuliko uliowakamata? Hapana. Wewe ni mganga wa kienyeji? Hapana. Kwa hiyo kila jambo alikuwa anakataa. Baadaye nikamwambia sasa, kwa kuwa kila kitu anakataa, mimi nakupa jina, wewe ni mchawi tu. Wewe ni mchawi, na hapa kwa kuwa umeingia, wanapoingia hapa huwa hawatoki. Wewe sio wa kwanza. Yule bwana nakwambia mtu wa Mungu, toka tu kwanza hata nilipomaliza kuomba, niliposema amina, yeye alipogoma kuomba, kile Kiingereza kilikwisha. Yaani muda wote alikuwa anaongea Kiingereza, lakini baada ya kumaliza ile ombi, nasema amina, nikamwambia katika hali tuendelee sasa mazungumzo, Kiingereza kilikwisha. Kwa hiyo aliponionyesha kile kitu ambacho nitakionyesha katika picha, nikamwambia hiki kitu kuanzia leo sio cha kwako, kimetiishwa chini ya mamlaka ya Yesu. Nikamwambia toa kingine. Alipotoa mle kwenye begi, akachukua kufuli hizi padlock za hizi nyeusi za alarm. Ile kufuli ilikuwa inajifungua yenyewe na kujifunga yenyewe. Sasa akawa ananiambia hii kufuli inatumika wanatumia wachawi kufunga maisha ya watu. Nikamwambia wewe sio mchawi, unajuaje kama wachawi wanatumia kufuli ya kawaida kufunga maisha ya watu? Alichonijibu akaniambia dunia ina siri kubwa ambayo huwezi kuijua kama uko rohoni. Sasa niko namuuliza huyu, nimejiuliza maswali mengi ambayo sikuyapata. Hii kufuli iko hapa, mtaiona. Ni alama ambayo kijiweke inajifunga na jifungua yenyewe, lakini inatoa sauti. Baadaye nikamwambia hii nayo katika mamlaka ya damu ya Yesu Kristo natiisha, ninaiweka pembeni. Hii ni ya hapa, sio ya kwako tena, umenyang'anywa. Hakusita, nikamwambia toa na vingine. Akaenda kwenye begi akachukua Biblia. Sasa nikawa nimekumbuka tena kitu ambacho mchungaji Amieli Katekela aliwahi kufundisha kwamba watu muda mwingine wachawi wanaanza kuloga kutumia maandiko matakatifu. Anarejea andiko ambalo limenena kifungo akilisemea akilinuiza inakuwa.
Sasa nilipokuja kuchukua hii Biblia ni Agano Jipya peke yake. Hii Biblia nikiangalia Kiswahili chake kilivyotafsiriwa mle ndani sio cha kawaida katika kwenye version ambazo tunazitumia sasa hivi. Ukiangalia kama King James Version, Union Version, Imprimatur Version, lugha iliyotumika ni Kiswahili lakini kimetumika katika kifupi sana. Sehemu ambapo milango ya kuzimu wameweka milango ya jehana. Kwa hiyo nilikuwa na maandiko aina gani? Na maneno yote ambayo ni vifungo, kwa mfano ile ya kufunga na kufungua, nilipoifunga ile Biblia imepigiwa mistari, lolote nitakalofunga dunia imefungwa na mbinguni imepigiwa mstari. Kitabu cha Mathayo sura ya 18 18 ambayo inasema lolote utakalolifunga dunia kwa limefungwa na mbinguni na lolote utakalolifungua dunia kwa limefunguliwa na mbinguni, napo amepiga mstari. Nikasema huyo mtu alikuwa anafanyia uganga hiyo kitabu. Katika alikuwa anasema kuna uchawi wa kitabu. Basi hatua iliyofuata nikamwambia, na hii sio ya kwako kuanzia leo kwa jina la Yesu, naitiisha kwa mamlaka ya damu ya Yesu Kristo. Naye nikaacha, nikaiweka pembeni. Toa kingine, akaingiza kwenye begi tena, akatoa shilingi 5, alafu 5 ile shilingi 5 ya zamani ile. Sasa nilishangaa huyu mtu hizi hela hazionekani tena. Yeye aliipata wapi na anaitumia kwa kazi gani? Alafu napomuuliza sasa, mimi mtu wa Mungu. Mungu yupi? Kwa hiyo nikamuuliza, napo akaniambia hizi hela huwa zinatumika, lakini nikakumbuka vile vile nilikuwa namsikiliza katika ile wanamfuatilia, akasema hizi hela ambazo kimsingi huwa zinatumika kutengeneza roho za wizi ambazo zinaitwa chuma ulete. Kwa hiyo hilo akawa amekataa kuniambia zinatumika kwa kazi gani. Kwa hiyo hizo hela jumla ilikuwa ni shilingi 55. Ya 50 ya sasa hivi inayotumika shilingi 50 na shilingi 5 ya zamani. Lakini hii shilingi 5 ilikuwa imekwanguliwa upande. Nimeangalia nikajua kwa kweli huu hapa ni uchawi, hamna kitu kingine. Lakini kuna kitu kingine ambacho kilionekana katika kwenye hiki. Kwa hiyo kupokuwa na ile sindano ya kichawi, palikuwa na kufuli anasema inafungia maisha ya watu, pakawa na hiyo Biblia ya Agano Jipya, lakini pakawa na hizi hela mbili, shilingi 5 na shilingi 50. Na kitu kingine ambacho nilikishangaa ni sanamu ya Yesu. Kabisa sanamu ya Yesu, lakini hii ni ya shaba, ni ya shaba. Hii sanamu imekatwa mikono pande zote, lakini kule miguuni imeachwa kama ilivyo. Huku mgongoni imebaki ile tunaita kwenye science tunasema ni foramen ovale. Yaani ule sehemu ya uti wa mgongo haina kitu, ni tupu. Kwa hiyo nikawaza, hii imekatwa miguu kwa mantiki ipi na wako wanafanyia kazi gani? Na hii huyu amebeba ya nini? Majibu yote sikuyapata watumishi wa Mungu. Hayo ndio yaliyonikuta na yalinikuta katika ofisi yangu. Na ikumbukwe nilikuwa safarini Mwanza, nyumbani, mimi nyumbani ni Bariadi. Kwa hiyo nimetoka Mwanza na ni Bariadi, nikawa nimeenda Mwanza mjini, panda gari. Roho wa Mungu ananiambia leo sikutaka kulala kabisa Mwanza. Nikasema niko nipande, nitalala njiani. Kweli nimefika Dodoma. Nilipofika Dodoma siku ya kuamkia Ijumaa nikapanda gari ya kuja Mbinga. Nimefika kama saa 4. Kwa kuamkia nikalazimika kwenda kazini pamoja na uchovu wote. Yaliyonikuta ni hayo, nikawa nawaza kama huyu mwalimu wangu, kuna mwalimu ambaye anafundisha kwangu hapa, angekuta peke yake na ni kijana ambaye kwenye masuala ya kiroho hayupo, inawezekana pengine ilikuwa ni anguko langu katika shughuli zangu.
Amina, amina. Sawa, mtumishi wa Mungu, tunashukuru kwa kuweza kutueleza hivyo, na maswali kidogo hapa uweze kutufafanulia mimi pamoja na wale ambao wanasikiliza kupitia Promover TV tuweze kufahamu. Okay, sawa. Baada ya hapo tunataka kufahamu kitu gani sasa kiliweza kuendelea. Huyo bwana mlimpeleka wapi? Aliondoka ondoka vipi? Na mlifanya hatua zozote? Na hivyo vitu vyake viko wapi? Mlivichukua, mlivipeleka wapi? Tunahitaji kufahamu zaidi hapo na hatima yake ni nini. Lakini pia wewe ukiwa kama mtumishi wa Mungu pia umesema ni mwalimu wa neno, mwinjilisti, mhubiri, utueleze hapo hili tukio lina maana gani? Lina maana kitu gani kikubwa ambacho umejifunza na ambacho unatamani sisi tuweze kujifunza kupitia huu ushuhuda?
Ubarikiwe mtumishi wa Mungu kwa swali zuri, na hata hivyo ilikuwa ni mwelekeo wa kile ambacho nitaka kukisema vile vile kwamba baada ya kuona hiyo scenario ilipotokea, kimsingi nilikuwa na mwalimu wangu mwingine ambaye anafanya naye kazi ofisini kwangu, lakini nikaona haitoshi, nikasema ngoja niishirikishe watu. Kuna mmoja kati ya wachungaji ambao wako hapa yuko kwenye kanisa la Kipentekoste na yeye ni a Free Pentecost Church, anaitwa Onesmo Ndunguru. Nilimpigia simu na nikamwelekeza kama njoo ofisini kwangu hapa, lengo tushuhudie kwa pamoja ili swali lisije kama la kutengeneza. Huyo ndugu akawa busy katika maombi, alichelewa kufika. Nikampigia simu, kuna ndugu ni maarufu hapa mjini Mbinga, anaitwa ni Dr. Jerry kwa ofisi ya Mbambamule Herbal Medicine. Nikasema ni watu wa jirani tu ambao nafanya nao kazi jirani na mazingira ya ofisini kwangu hapa shuleni. Kwa hiyo Nilipompigia simu ile ndugu alifika kwa wakati, na muda wote alipokuwa amefika pale nikamshirikisha kama ambavyo nimezungumza katika ushuhuda huu. Baada ya kumueleza naye nikamtaka azungumze na huyo mtu, pengine atamuelewa. Unajua kuna namna ambavyo pengine huyu mtu atakuwa pengine alikuwa lugha alizozitumia sikuweza kuzielewa mimi, akizungumza na mwingine atakamuelewa. Yule ndugu naye alianza kuhoji maswali kama ambavyo nimeuliza mimi. Alivyouliza kimsingi hakupata majibu, na huyu ndugu mhusika mwenyewe wa vitu hivi ajabu alikuwa anatetemeka tu kipindi hicho. Kiingereza chake kimekwisha alipokuwa anakizungumza, akawa hayuko tayari sasa kuzungumza. Na kila tulipomuuliza wewe ni mchawi, aligoma. Kwa mimi sio mchawi. Wewe ni mganga? Hapana. Wewe ni mchungaji? Hapana. Wewe ni mwinjilisti? Hakuna. Mimi unapomuuliza sema tu mimi ni mtu wa Mungu. Mara mwisho akawa anasema mimi ni Mungu, mara mimi ni Mungu. Sasa akawa eleweki. Mara mwisho nilichokifanya tukashauriana na yule ndugu, nikamuuliza sasa, nikamwambie wewe ni mchawi kwa haraka haraka, wewe ni mchawi, maana kauli ya shetani ni kukataa. Kwa hiyo wewe ulichokifanya mimi nimeshaigundua, na hapo ulipoingia hapa hutatoka. Nitakuitia watu hapa ili wakutiisha kutengeneza vitu, kwa sababu mnaharibu maisha ya watu. Yule ndugu aliomboleza sana, akaniambia mimi naomba unisamehe tu, unisamehe, usinidhalilishe, usiniaibishe, niko tayari kuviacha hivi vitu, niko tayari kuviacha hivi vitu. Na hata hivyo baada sasa kuwa amezungumza vile, lakini msingi niko pa ofisini na wanafunzi wanaendelea kusoma, nikasema zikatengeneza jam basi, nika nimeshauria na huyu Dr. Jerry huyu, nikamwambia huyu ngoja mtu nimruhusu aende, ushuhuda umeonekana na wewe nimekuita kushuhudia jambo lililotokea, scenario hii hapa ni halisia. Huyo ndugu nikamwambia potea. Alipoondoka aliondoka kama mshale pale ofisini na kuonekana tena. Kwa hiyo kilichoendelea ndio hicho, na baada ya hapo hivyo vitu mpaka sasa ninapozungumza ulivyoviona katika picha hivyo vitu niko navyo, nilivichukua, lakini kwa namna ambavyo nilivitiisha na kwa nguvu ya Kristo ninayoiamini havitanifanya chochote. Lakini usiku ulipofika sasa, usiku wa kuamkia jana, hivi vitu nibeba kutoka kule kazini, kule shuleni, nikawa nimefika navyo nyumbani. Nilivyolala, imefika nimelala kama saa 3. Ilipofika saa 5 nikawa nimestuka kama kuvamiwa fulani mazingira ya kichawi. Niko sasa upepo unakuja mle ndani, basi nishavamiwa. Kimsingi niliamka mwili unasisimka katika hali ya kuvamiwa kama uko rohoni, naamini mtakuwa mmenielewa hali ambavyo mtu unapokuwa mazingira ya tofauti. Nakumbuka kuna andiko moja kwenye kitabu cha Ayubu kinasema pepo alipopita mbele yangu nywele zangu zilisisimka. Kumbe nikaa nishajua kumbe pepo akipita au mchawi akipita katika sehemu yoyote, mwili wa mtu unarekodi, unarespondi kwamba kuna kitu ambacho sio cha kawaida katika mazingira ya mwili wa kawaida. Kwa hiyo nikawa baadaye nikawa nimestuka katika usingizi, nikajaribu kunyenyuka. Nimenyenyuka pale, nikasimama, nimekuja sebuleni kule ambako nilikuwa nimeviweka vile vitu, nikaanza kusikia sauti inaniambia, inatoka ndani yangu hiyo sauti. Inaniambia hiyo hela imeogeshewa watu waliokufa, watu 40. Hiyo shilingi 5. Kwa hiyo umenyang'anya hela yetu. Kwa hiyo hiyo hela ndio iliyozungumziwa. Vile vitu vingine kwa kweli mpaka sasa sijajua havikuongelewa, lakini ile hela ndio ilidaiwa sana. Kwa hiyo hali halisi mtumishi wa Mungu ndio hivyo. Hivi vitu niko navyo mpaka sasa. Kwa hiyo nikatafuta namna nimezungumza na wachungaji wengi wanaosema uchome moto wapo, waliosema kwamba viache kwa ajili ya ushuhuda, wanaosema pengine unapaswa kuvitiisha kwanza kwa maombi ya watu wengi. Ni wengi. Kwa hiyo mimi nilipochukua maamuzi yangu, kwa sababu ndio nilivyovikamata, nimeviweka, kwa sababu vingine ni chuma, kama hizi kufuli nyingi ni chuma, kuna hii shaba ya yani sanamu ya Yesu hii. Hata nikasema kwamba hata ninapoenda kuvichuma na hii hapa anayoita si sindano, si funguo ya kichawi, hii nayo ni chuma. Kwa hiyo hata nikichoma niliona kama vile havitaungua, vitabaki tu, rangi zitaondoka, lakini itabaki hali yake ya chuma itabaki pale, haitaungua. Baada ya hiyo scenario kutokea, baada ya kuwa tumemaliza kwamba tumeshamaliza maswali kimsingi ambayo tulikuwa tunauliza, tulikuwa tujibu kama ambavyo tunauliza, anaongea ya kwake sasa katika hali ya kutingwa tingwa. Nilichochukua maamuzi nikawaza hata kama nitapeleka polisi haina maana, kwa namna ambayo niliwaza. Kuna jambo moja huwa napenda kumtolea reference katika, kwa sababu amefundisha mambo mengi sana, kwamba wengi hata unapompeleka kule polisi kama na mamlaka hizo wengi huwa wanapotea. Kwa hiyo niliona kama nitapoteza muda tu. Nilichokifanya kwenye mamlaka za kiroho nikasema hata nikimpeleka wakina Herode hawa kama hawako rohoni nitakuwa nimejisumbua ni maisha shughuli zangu bure. Ushahidi niliouchukua kupitia watu walioshuhudia basi inatosha. Na vitu alivyoviacha ambavyo vilikuwa vinaangamiza kimsingi maisha ya watu napo inatosha. Kwa hiyo nikaamua kumwacha.
Nikamwambia tu potea, sitaki nikuone tena hapa, ondoka. Tukiwa na huyu ambaye nimemwambia huyu shahidi ambaye nilimuita Dr. Jerry huyu, kwa kweli aliondoka katika hali hiyo. Kwa hiyo huko alikoelekea sijui alienda wapi. Kwa hiyo mtumishi wa Mungu, naweza kujaribu kusema kwamba kupitia hii kilichotokea nimejifunza mambo mengi sana, kwamba katika ulimwengu huu sio kila unayemuona anatembea barabarani mwanadamu mwenzio. Nitarejea maandiko mawili kwa kirefu zaidi ili tuone kwamba ulimwengu ulikofikia sasa, mwanadamu kama hauna mganga wako, manake uwe na Yesu. Maana mambo haya kama yanakuja, huna yeyote unayemtegemea, huna pande yote ambayo unailalia kama mamlaka, utajikuta jambo lishaharibika, ofisi yako imeshaharibiwa bila wewe mwenyewe kujua. Kwa mfano, chukulia kama ilivyotokea hivi, bila kuwepo rohoni, kilichoendelea huyu mtu singeweza kumtiisha. Kwa hiyo angemaliza ambition yote ambayo alikuja kuifanya na akaondoka huko amewanga, huko nikishangaa, mwisho wa siku mambo yanagoma kwenda. Kwa hiyo kuna mambo ambayo nitasoma katika maandiko matakatifu kirefu zaidi, kitabu cha Mwanzo nitasoma sura ya 18 na sura ya 19. Lakini nitaanza sura ya 19 tuone kwamba mwanadamu, malaika wa Mungu anaweza kashuka au pepo linaweza likaja sehemu fulani, wewe ukadhani mtu wa kawaida, kumbe sio. Kitabu cha Mwanzo sura ya 19 ni inahusiana na habari za Lutu na Sodoma. Inasema hivi: basi wale malaika wawili wakaja Sodoma jioni, na Lutu amekaa malangoni pa Sodoma. Lutu akaona, akaondoka kuwalaki, akainama kifudifudi, akasema, bwana zangu karibuni, na wasihi muingie nyumbani mwa mtumwa wenu. Tunaona walioonekana pale ni malaika, lakini Lutu kwa kuwa alikuwa rohoni, wale malaika walivyoonekana akawaita bwana zangu, maana yake wamegeuka kuwa ni watu wanaonekana. Nitarudia, inasema basi wale malaika wawili wakaja Sodoma jioni, na Lutu amekaa mlangoni pa Sodoma. Lutu akaona, akaondoka kuwalaki, akainama kifudifudi, akasema, bwana zangu karibuni, na wasihi muingie nyumbani mwa mtumwa wenu, mkalale, mkanawe miguu yenu, hata asubuhi muondoke na mapema mkaende zenu. Wakasema, sivyo, lakini tunakaa uwanjani usiku kucha. Akawasihi sana nao wakaja wakaingia nyumbani mwake, akafanyia karamu, akawapikia mikate isiyo chocho nao wakala. Tunaona malaika wamekuja. Lutu kwa kuwa alikuwa ni rohoni, hakuwaona, hakuishia tu kuona ni malaika, akaona ni watu. Kwa hiyo macho ya rohoni yana mamlaka juu ya maisha yako, maana ukishinda rohoni, jambo linaweza kaja kama mbali lilikuja hivi linakuzoa mzima mzima, unapikwa supu, watu wanakunywa supu. Kwa hiyo kuna ya kujifunza ni kwamba tunapaswa kuishi rohoni. Uokovu ndio mpango mzima, maana Mungu anasema kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura ya 2 mstari wa 10 inasema, nani ajuaye mambo ya Mungu? Maana roho ya mtu huchunguza yote, hata yaliyo mafumbo ya Mungu. Hilo ni la kwanza. Jambo la pili, nitasoma hii kitabu cha Mwanzo sura ya 18. Biblia inasema hivi: Bwana akamtokea Ibrahimu karibuni na mialoni ya Mamre, alipokuwa ameketi mlangoni pa hema yake mchana wakati wa hari. Tunaona Biblia imeanza kusema Bwana, maanake aliyemtokea Ibrahimu pale ni Mungu, lakini alikuwa ameketi mlangoni pa hema yake mchana wakati wa hari. Mstari wa pili anasema akainua macho yake akaona, na tazama, watu watatu wamesimama mbele yake. Ameanza ameona Bwana, lakini alipokuja kuinua macho akaona watu. Kwa hiyo Mungu anaweza akageuka kawa watu vile vile, maanake shetani naye anakopi kama ambavyo Mungu anafanya. Unaweza ukaona mtu kumbe ni pepo jini na mapembe yake ndani, lakini hayaonekani. Sasa kwa kuwa huna macho utakaribisha, utawangiwa mpaka linaondoka, mission imekamilika. Sura mstari wa 3 nasema, akasema, Bwana wangu, kama nimeona fadhili machoni pako na kuomba usinipite sasa mimi mtumwa wako. Kwa hiyo Mungu akadhihirika, na katika yote hapa tunaona Ibrahimu amemuona Mungu amekuja, lakini ghafla ameona watu. Lakini mstari wa 3 unasema, Bwana wangu, kama nimeona fadhili zako. Anazungumza naye tena kama mtu. Bwana wangu, kama nimeona fadhili machoni pako na kuomba usinipite sasa mimi ni mtumwa wako, na yaletwe machoni pako na kuomba usinipite, na yaletwe basi maji kidogo, mkanawa miguu. Wamekuwa na miguu wakati ni Mungu aliyekuja pale. Kwa hiyo Ibrahim tunaona hapa alikuwa na macho ya rohoni ya kuyachunguza mambo kama ambayo yanapaswa kwenda. Akamwona Mungu amekuja, lakini amekuwa na miguu. Lakini kitendo cha Mungu kuwa na miguu kuhamisha imani ya Ibrahimu. Macho alimuonesha kwamba huyu aliyevaa miguu huyu ni Mungu mwenyewe ameshuka ndani yako, anataka kupeleleza. Ukisoma mstari wa 5 inazungumza, inasema hivi. Mstari wa 5 inasema, Mstari wa 5, nami nitaleta chakula kidogo mkaburudishe moyo, baadaye muendelee iwapo mmemjia mtumwa wenu. Wakasema, haya, fanye kama ulivyosema. Mstari wa 6, basi Ibrahimu akaenda hima hemani na Sara akasema, himiza vipimo vitatu vya unga safi, ukande ufanye mikate. Ibrahimu akapiga mbio kwenda kundini, akaleta ndama wa ng'ombe aliye laini mzuri, akampa mtumishi wake, naye akahimiza kuiandaa. Sasa tunaona Mungu ameonekana katika hali ya mtu. Kwa hiyo mambo ya ulimwengu wa sasa ilikofikia, kama hauna macho ya rohoni ya kichawi, unapaswa kuwa na macho ya rohoni ya Mungu. Maana yake jambo linapokuja usipokuwa na macho haya, mambo yatakuja, unajikuta umeshawekwa kati na huelewi utokee wapi, umeshajifunga kila kona. Watu wanakuja kubeba hatima ya maisha yako, watu wanakuja kubeba familia yako, watu wanakuja kubeba chochote ambacho nakimiliki katika ulimwengu wa roho. Baadaye manifestation inakuja mwilini. Maana jambo linapoanza kuharibika katika ulimwengu wa roho, ujue halitaishia huko. Ukishindwa rohoni, litakuja na mwilini. Mambo yako hivyo. Kwa na washauri watu wa Mungu kwamba tuzidi kuitaka nguvu, tumtake Bwana na nguvu zake, kama ambapo neno linasema. Amina.
Promover TV, a home of testimonies.